Tusomee hiyo
Read for us
Mathayo 21:28.
Matthew 21:28.
Teremke hapo chini.
Go down a little bit.
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, "Mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu." Akajibu akasema, "Naenda bwana," asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akisema, "Sitaki." Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
Basi.
But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They say unto him, The first. Jesus saith unto them, Verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
Wa kwanza akasema, ndiyo baba, nitaenda.
The first one said, Fine, Father, I'll go.
Kuonyesha amesikia, ameamini la baba.
Showing he heard and believed in the word of the Father.
Akaenda kwa wa pili, yeye akasema sitaki.
He went to the second one again. He said, I don't want.
Huyu hakusikia, hakuamini,
This one here didn't listen to. He didn't believe again.
lakini baadaye akatii,
But later on, he obeyed.
akaenda shambani yeye akatenda lile baba alilomwagiza.
He went to the farm and did what the father assigned him.
Hakungoja baba aje ndio amwambie baba nisamehe
He didn't wait for the father to come and tell him, Father, I'm sorry,
kwa nilivyokujibu.
how I responded back to you.
Ndio umejibu vipi?
Fine, you've responded in whatever form, whatever obstinacy you have.
Umejibu vipi? Ni ukaidi gani? Lakini akaondoka akafanya lile baba alitakalo, na kitu baba atakacho ni ile kazi ifanywe,
But he left and did what the father wanted to be done. And what the father wants is the work to be done.
kutii.
Obeying.
Na yule naye aliitikia.
And the other one too responded.
Kuitikia manake ameamini, amesikia, lakini hakuenda.
Responding, that means you believe. You've heard what you've been told. But he didn't go.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuenda, hakupata baraka, hakupata radhi ya mzazi.
He didn't go. He didn't get the blessings. He didn't get the contentment of the parent.
So haijalishi umesikia la Mungu, haijalishi umeamini la Mungu.
Now, it doesn't matter. You've heard the word of God. It doesn't matter. You believe in the word of God.
Mungu anaonekana kwa watiifu,
God is seen to those who are obedient.
akaonekana kwa Kornelio.
He was seen to Cornelius.
Ukisoma Matendo
When you read Acts
10:34, Petro akashangaa kwamba Mungu hana upendeleo, bali kila amchaye yeye anahesabiwa haki.
10:34, Peter was surprised that God is not respect of person, but whosoever fears him is justified.
Na ukianza huko kwanza huko, haleluya,
And from the beginning, hallelujah,
ukianza huko kwanza mwenyewe polepole, hiyo Petro hiyo 10 hiyo,
from the beginning at your own time, that is the book of Acts 10,
alijua mambo mawili Kornelio:
Cornelius knew two matters:
kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu daima.
giving people alms and praying to God perpetually.
Kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu.
Giving people alms and praying to God.
Kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu.
Giving people alms and praying to God.
Kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu.
Giving people alms and praying to God.
Aliambiwa hiyo ndio haki.
He was told that's right.
Hiyo ndio haki, kuomba Mungu na kuwapa watu sadaka, yaani kutendea watu mema.
That is right. Praying to God and giving people alms. That means doing good to other people.
Kwao hilo ni upuzi.
To them it was foolishness.
Kwa mbari yao, kwa kabila yao, kuchukua chako umpe jirani, huo ni upuzi, ni kupoteza wakati, ni dhalimu.
In their clan, in their own tribe, taking your own item and giving to your neighbor, that was foolishness and wasting time. And oppressed.
Lakini yeye alipoaminishwa hilo ni la Mungu, akatenda.
But when he was made to believe that is of God himself, he did.
Tena kinasema daima akatenda hivi, daima akatenda hivi, daima akatii, daima akatii.
Again, the Bible says, perpetually he repeated doing. Endlessly he did. Endlessly he obeyed. Endlessly obeyed.
Kweli ni mtu asiyefaa, ametoka kabila isiyo mcha Mungu, lakini ameamini la Mungu.
Truly this one who knows, he has come from a tribe that doesn't fear God, but he has believed the word of God.
Na si kuamini tu, akatia matendo, kuomba Mungu na kuwapa watu sadaka, kuomba Mungu na kuwapa watu sadaka, kuomba Mungu na kuwapa watu sadaka, kuomba Mungu na kuwapa watu sadaka.
And not only believing, he put into action, praying to God and giving people alms, praying to God and giving people alms, praying to God and giving people alms, praying to God and giving people alms.
Haleluya.
Hallelujah. The Bible says, one day
Kinasema siku moja malaika akaja, ametumwa na Bwana Mungu.
the angel came, sent by the Lord God.
Kornelio, sadaka zako
Cornelius, your offerings
na maombi yako yamefika kwa Bwana Yesu.
and your prayers have got to the Lord Jesus.
Kwa hivyo tuma mtu Yafa akamuite mtu anaitwa Simon Petro
So send one to Joppa to call one called Simon Peter
kwa nyumba ya mtu yuko huko
in somebody's house in the coastal regions.
huko pwani huko. Atakuja kukuambia ni lipi lingine la kufanya ambalo linakuzuilia baraka.
He'll come and tell you what else to do forward that is hindering your blessings.
Amen.
Amen.
Atakuja kuambia ni lipi lingine ambalo limefanya hata huingii kwa uzima huu.
He'll come and tell you something else that has made that you don't get to this wellness.
Maadamu hili la kwanza umelishika na umelitii, sasa lingine lile limezuia baraka zako, huyo mtu atakuja kuambia.
Provided you've taken this first one and you've obeyed the first, now the other hindering of blessings, this man will come and tell unto you.
Maadamu umekuwa mwaminifu kutii haya mawili haya, kumuomba Mungu na kuwapa watu sadaka, kumuomba Mungu na kuwapa sadaka, neno utiifu.
So long as you're faithful, obey. Now these two matters here. Praying to God and giving people alms. Praying to God and giving people alms. The word obedience.
Haleluya.
Hallelujah.
Petro alikataa,
Peter resisted.
Bwana Yesu, mimi siwezi enda huko kwa huyo mtu.
Lord Jesus, I can't go this side.
Kornelio mtu dhaifu, tangu lini?
Cornelius, one very inferior person. Since when?
Akaambiwa huyo ni chombo kiteule na ameona maono.
He was told that is elect member of me, and he has seen a vision.
Kwa hivyo kama wewe una fungu na mimi, wewe Petro, haya enda huko, na usipoenda basi huna fungu na mimi.
So, if you have a portion with me, Peter, you go that side. And if you don't go, so you don't have a share with me.
Na Petro anavyotii Bwana Yesu, yeye alivyomtiifu, nisipoenda nitakuwa nimekuhuzunisha Bwana Yesu.
And how Peter obeyed the Lord Jesus, how he was obedient. If I don't go, so I'll grieve you, Jesus. Okay, he took the way going.
Akashika njia akaenda. Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka kwa nyumba ya Kornelio.
To Cornelius' house.
Wenyewe hapa akasema, karibu, mimi naitwa Simoni, nimetumwa na Bwana kuja hapa.
Anyone here? He said, welcome. I'm called Simon. I've been sent by the Lord to come here.
Akamwambia karibu, mimi nimeona maono saa 6 za mchana kwa maombi marefu na sadaka, nikaambiwa zimesikiwa kwa Mungu.
He told him, welcome. I've seen a vision, midday, in lengthy prayers, offering. I was told they've been heard by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaambiwa nami nimeona maono, nikakataa, lakini Bwana akanambia enda, enda.
He was told, I've also seen a vision. I resisted, but the Lord told me to come. You go.
Yaani shetani adumu kukaa kwa maisha yako, na uwezo wa Mungu umeamriwa wa kukuokoa wewe, maana umetii kunena ile kweli, kutubu ile kweli, kutenda ile kweli Mungu aliyokutuma.
You know the devil. The devil to endure in you, yet the power of God to save you. Because you've obeyed, speaking the truth and repenting the truth, doing the truth God sent you to do.
Hakuna shetani atakaa hapo.
There's nothing the devil will reel you in.
Kwa jina la Yesu atatoroka, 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 atatoroka kwa jina la Bwana Yesu.
In the name of Jesus, he'll flee away. He'll flee away. He'll flee away. He'll flee away. He'll flee away in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.